Mimi ni jina langu ni Humphrey Moshi, ni profesa wa uchumi mstaafu, lakini kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa kituo kinachoshughulikia mahusiano ya kiuchumi na kijamii kati ya Afrika na China. Mimi ndio mkurugenzi wake. Na wakati huo vile vile mimi ni mwenyekiti wa Tume ya Ushindani Tanzania.
Asante.
Ukiangalia ugonjwa ambao umekuwa ni janga la dunia sasa hivi, umeonyesha wazi kwamba uchumi wa dunia unategemeana. Sio kusema kwamba uchumi wangu uko sawa, niko peke yangu. Inaonyesha waziwazi kwamba dunia nzima sasa imekuwa kijiji. Kwa mantiki hiyo, tunapozungumza juu ya utandawazi, tunaona wazi kabisa utandawazi. Lakini hili janga linaonyesha kwamba hiyo ni utandawazi huu unaonyesha vile vile una majanga yake. Moja ya janga ni wakati unapotokeza ugonjwa unaosambaa kwa haraka kama huu, ambao umeharibu au umeathiri sio tu uchumi wa nchi moja moja, umeathiri vile vile uchumi wa kikanda kwa maana ya East African Community, SADC au European Union, na vile vile uchumi wa dunia kwa ujumla. Ukiangalia Tanzania, athari zake za uchumi zinaonekana katika kila sekta. Kwa mfano, tuanze sekta ya biashara, biashara ya nje hasa. Utaona waziwazi kwamba sasa hivi hata ukienda ukiangalia wale watu walikuwa wanakwenda kwa mfano China kwenda kununua vitu, sasa hivi hawaendi. Na hata sasa hivi China itoe visa. Kwa maana hiyo inaonyesha waziwazi sasa vile vitu ambavyo tulikuwa tunaagiza kutoka nje, ile idadi yake itazidi kupungua, na ikizidi kupungua mfumuko wa bei utaongezeka. Na tumeshaona tayari wafanyabiashara wanaojiita wajanja, siwaiti wajanja kwa mantikio, kwa sababu wakati wa janga kama hili haya mambo wanafanya sio mazuri, unakuta kwamba sasa bei zimepanda, na hata meli zinazokuja sasa ni chache, na hata zikija zinachukua muda mrefu sana bandarini kwa kujua kwamba kuna ugonjwa na kadhalika. Kwa hiyo vyote hivi vimeathiri sana biashara ya uagizaji, lakini vile vile hata mauzo ya nje. Kama kwa mfano ulikuwa unauza nje bidhaa za viwandani au bidhaa za kilimo, tuseme kahawa, chai na kadhalika, utaona waziwazi kwamba hutaweza tena kuuza kile kiasi ambacho ulikuwa unauza mwaka jana au mwaka juzi kabla ya ugonjwa. Na hii itapelekea sasa hela zako za kigeni zikawa chache, zile reserves za benki ulizokuwa nazo zitakuwa chache. Kwa nini? Kwa sababu unauza kidogo nje, na wakati huo huo vile vinatoka nje sasa na vinakuwa vya ghali, kitu ambacho inapelekea baadaye sasa itabidi upunguze thamani ya sarafu yako. Na ukipunguza thamani ya sarafu yako, kwa maana kwamba dola itakuwa ghali zaidi, itamaanisha kwamba hapo unajiongezea hata mzigo wa madeni yako ya kutoka nje. Ukiangalia sekta nyingine, sekta ya utalii. Ukiangalia mnyororo wa sekta ya utalii, kuna wasafiri, kuna ndege, kuna hoteli, kuna migahawa na kadhalika. Vyote hivi lazima vitaathirika. Kwanza tumeona hata Tanzania tumesitisha kwenda nje ya nchi, kwa maana hatuendi tena South Africa, hatuendi India na kadhalika. Na tulikuwa na mpango wa kuanza safari za kwenda China, hizo nazo zimeathirika. Na ukiwa na ndege sasa, shirika lako la ndege kama Air Tanzania ambalo haliendi na ratiba yake iliyokusudia, hapo utaona kwamba uendeshaji wa hilo shirika utakuwa ni hasara. Kwa hiyo hapo baadaye itabidi serikali iingie kati ili iweze kuiokoa. Kwa hiyo unaona hizo sekta ambazo jinsi ambavyo zinaathirika kwa hicho kitu kimoja. Ukiangalia hata sekta ya kilimo, sekta ya kilimo inaathirika kwa vipi? Tuseme kwamba kama ilikuwa inapeleka mazao nje, zile cash crops, itapeleka kidogo zaidi. Lakini kama ulikuwa na soko la ndani ambalo linategemea kupeleka vyakula, mboga mboga na kadhalika kwenye mahoteli, sasa utaona nayo vile vile itaathirika. Kwa hiyo sekta inaathirika kwa sababu ya hali hiyo. Ukiangalia sekta ya viwanda, sekta ya viwanda itategemea vitu viwili. Kwanza Viwanda vyako malighafi zinatoka wapi? Kama malighafi yanatoka nje, inamaanisha itaathirika sana, kwa sababu nchi nyingi zimefunga mipaka, ndege zilizokuwa zinakuja zinaleta mizigo hazileti tena, na hata meli sio kama nyingi kama zile za zamani. Kwa hiyo itapelekea kwamba malighafi ya hivyo viwanda yatakuwa adimu, na ikiwa adimu nayo vile vile itamaanisha kwamba bei zitaongezeka. Na kama kilikuwa nafanya kinazalisha kwa shifti mbili au tatu, itabidi kuzalisha kwa shifti moja. Kwa hiyo na hapo hapo wafanyakazi wataathirika. Upande wa pili wa shilingi sasa, kama viwanda hivyo vilitegemea kwenda kuuza nje, havitaweza kuuza kama ilivyokuwa nimepanga. Lazima hapo wataona kwamba mauzo yake ya nje yatapungua. Na hata kama ilikuwa sio akitegemea hivyo viwanda vinazalisha kwa ajili ya mambo ya ndani, utaona hapo vile vile matumizi, tuseme kwa mfano ilikuwa anazalisha bia kwa mfano, mabaa mengi yamefungwa, hoteli hazina watalii wengi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo utaona nao wataathirika. Kwa hiyo vyote hivyo vinaonyesha kwamba uchumi kwa ujumla wake utaathirika. Alafu janga lilivyokuja halikuja kwa mpango. Serikali imeshaandaa bajeti yake kwamba tutaweka hela fulani kwenye sekta A, B, C. Ishakuja janga kama hili sasa, inabidi upangue upya. Kwa Kiingereza unaitwa budget switching. Utaacha hata vile ulikuwa unavifanya, itabidi ufanye uweze kukabili hili janga. Na kule ambako kulikuwa hela umetenga hela ziende kule, lazima itaathirika. Utapeleka tena zile hela ambazo unapeleka, kwa sababu hili janga lilipojitokeza lazima ujaribu, inakuwa unaipa kipaumbele, kwa sababu hapo unaangalia kwamba usio ukapoteza watu wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya hilo janga. Kwa hiyo unaona hilo. Lakini kuna miradi kama hiyo ya reli, mradi kama huu wa Bwawa la Nyerere hautaathirika. Kwa nini? Tayari tushapata mkopo. Utakumbuka kwamba tayari tumeshapata mikopo kwa ajili ya miradi hiyo mikubwa. Hiyo hapo Mungu tutamshukuru, haitaathirika. Kwa hiyo utaona. Lakini vile vile kuna swali lingine mtu anauliza, je, swala la misaada litakuwaje? Nchi zile ambazo zimekuwa zinatupa misaada mingi nazo zimeathirika. Kwa hiyo wakati huo inamaanisha kwamba wewe unaangalia nyumbani kwako kabla hujaenda kuzima moto kwa jirani. Kwa hiyo kutakuwa huko tuendako sasa, tunaona waziwazi uchumi utaathirika, kwa sababu ile misaada ambayo tunapata kutoka nchi zinaendelea haitakuja kwa kasi kama ilivyokuwa inakuja miaka hiyo mingine. Kwa hiyo utaona yote haya, lakini mahusiano ya kitaifa, ya kimataifa, naona sasa hivi wataona umuhimu ya kuwa na mahusiano hayo. Kwa nini nasema hivyo? Janga litokea kama hili, tumeona jinsi mashirika ya kitaifa kama hilo la afya WHO walivyokuja wakatusaidia kutueleza kifanyike nini na nini. Sasa hivi tumeona na yule ambaye mwathirika wa kwanza ambaye ni China ndio anatoa misaada. Kwa hiyo naamini kwa upande huo wa misaada kwa kiafya tutaona waziwazi kwamba lazima Wachina wataendelea, wale wengine sijui na misaada mingine sijui. Lakini na hilo ni funzo vile vile, ni lazima tuweke miundombinu ya kiafya vizuri zaidi. Lakini kitu ambacho tumeona katika hiki tumeona jinsi China ambacho imefanya ikaonyesha kwamba wanaweza. Ile kwamba wanaweza imesaidia kwamba sasa over time, kwa miaka ijayo sasa hivi China ndio itakuwa leader wa mahusiano ya kitaifa duniani. Marekani tunaona hali aliyokuwa nayo sasa hivi na jinsi ambavyo alishindwa kumanage ili tatizo, amekosa ule umaarufu wa kuwa leader. Na kiongozi wa kimataifa unasaidia wengine wakati wakiwa na shida, unasaidia kuratibu mambo na kuratibu mambo yawe ya kiuchumi, maana hata kiafya ni mambo ya uchumi. Wewe unajitokeza sasa, unakuwa kwamba wewe ni kiongozi. Kwa hiyo nimeona utaona kwamba umashuhuri wa nchi ya Marekani kwa huko tuendako kwa mambo ya kitaifa hautakuwepo tena kama ulivyokuwa miaka iliyopita.
Okay.
Profesa, umeweza kuelezea madhara ambayo tunaweza tukayapata kutokana na hichi ambacho.